Kwani niwaulize tu mafans wangu na followers wangu kwamba nini huwa inafanya mkianza relationship yenyu mnaipeleka kwa mtandao, yani inakuwa public, alafu baadaye mkisha break up mnaanza kusema oh, next relationship mi sitaki ikuwe public relation, ni public, sitaki ikuwe kwa mtandao. Kwani ni kitu gani ile mmejifunza pale ambayo hamtaki watu wengine wajue? Mtuambie tu, yani mtuambie tu clear. Umeona? So far mazee, kuna ladies wengi ambao wamekuwa wakidate public, wanajulikana ni public figure, so anything mazee wamekuwa wakifanya pale mazee imekuwa tu public public, so now wamefanyaje? Wame break up, so next relationship yani ama mahusiano ya next yani hawataki yani ikue public tena. Why? Na mkianza mazee ilikuwa public. Mazee ningependa tu mniambie hiyo, mniambie tu yani ukweli. Sasa sababu kuna wenye wanakuja wanaweka mfano wenyu. Sasa ya sawa. Naitwa Mitty Simon na this is TNN. Feel the vibe of Nairobians now. Subscribe kama wewe ni mgeni hapa, subscribe tu. Kuna kengele iko pale. Anyway, inaweza kuwa iko in black pale kwa kona imeandikwa subscribe. It's either it is in red ama iko in black. Subscribe hiyo kitu, weka pale all what or personalize pale hivyo, all content inakuja unaipata the first one. Now so today mazee, naweza ambia tu kuna two ladies mazee ambao so far okay, kuna wengi lakini kuna tu wale ambao wamekuja wazi wakisema next relationship mazee hawatakuwa public tena. Umeona, hawatakuja ikue, haitakuwa tena public, itakuwa somehow private. The first one nani, if you remember kabisa, kuna ile interview ilifanywa na anaitwa Sonia, Caro Sonia. Huyu ni ex girlfriend wake nani, Mulamwah, ambaye alisema kwamba the next relationship itakuwaje, itakuwa private, na of course hatataka mtu ambaye ni public figure ama ni msanii. Umeona? Sijui wasanii tulikosea wapi. Niliwauliza hiyo swali last time hamkunijibu. Sijui wasanii tulikosea wapi. Umeona? So the next person ambaye tunaenda kuzungumzia siku ya leo ni Georgena Njenga, ambaye ni ex girlfriend ama ni ex, yeah, ni baby mama bado tu, ni baby mama na Machachari, anaitwa Baha Machachari ya ni baby daddy pia. Umeona? Yani ya ni baby daddy pia sasa. Yeah, so baby mama wake ambaye anaitwa Georgena Njenga, of course pia amekuja wazi na kusema kwamba the next relationship yenye atakuwa ndani, umeona, itakuwa tena, itakuwa private. Umeona? Itakuwa private kabisa. Of which hamtajua kama ana date ama nini. Hataki kuja tena public kwamba ana date ama ako na new boyfriend, umeona? Umeona? Ama ako na mtoi mwingine, but keeping in mind kwamba ako na mtoi na kuna parental, unaona? Kuna parental ama co-parenting yake yeye na Baha. I hope mnajua Baha. So actually ni wazazi, si ndio? Lakini hawajakosana venye wengine wao wanakosana. You see, hawajakosana. Actually relationship ya Baha na Georgina ni kwamba actually anytime wanaweza kutana, umeona, wakitaka. Anytime wanaweza kutana. Na mimi naweza iweka hivi, anytime pia wanaweza kutana, wafanyaje, waunde maneno na wafanyaje, wazidi kabisa. So wafunge, kama ni kufunga ndoa wanaweza funga. Sijui wanasema aje pale hivyo, sababu hii yao mazao hawajakosana ile bad kabisa, sababu Baha akihitaji mtoto by the way anampigia simu, mtoto anakuja, umeona, anachukuliwa. You see, so kumaanisha hawajakosana vile, sababu pia Georgina pia amesema kwamba sio ile hawajakosana ile mbaya, sababu ile mistake ili happen ni kwamba ama ni kitu tu wali separate tu kidogo, umeona. But Georgina anasema kwamba Baha ni first love, umeona, na wamekuwa wamegrow pamoja sasa na wamelearn everything pamoja. So anasema kwamba ni plans tu za Mungu ambazo zimefanya maybe waka separate, umeona. So if you don't know more about ni Georgina, well, let me tell you that Georgena Njenga pia ni vixen. Sasa Kama hujaijua jua tu saa hizi ama jua leo kwamba Georgena Njenga pia ni vixen. Ukimhitaji mzee wewe fika tu red card. Yeah. Muinbox tu pale hivyo ama kuna email pale hivyo. Muinbox alafu fanyaje? Yeah, mambo itakuwa fiti sana, umeona? So acha nilikuwa nimetoka nje kidogo, but sasa since breakup mazee, kujua kwamba actually no one has moved on. Hii relationship mimi naona ni kama inaweza rudi. Naona hii relationship I can see mazee inarudi, sababu hakuna mtu amepost kwamba amepata new boyfriend, hakuna mtu amepost kwamba amepata new girlfriend. Sasa yani kila mtu ama ume move on but in silent, umeona, but chini ya maji, but actually no one has moved on, like kila mtu ako tu pale, maybe ana ni actually ukisikia venye nani anasema Georgina ni kwamba she misses the moment mazee ulikuwa unalea mtu hii pamoja, umeona? Yeah, but anasema that they passed, but still ana miss kabisa, and of course her mind kama wanaweza rudiana, she doesn't mind. So kuma, meaning that mazee mambo iko poa mazee, mimi naona hii relationship mazee inarudi, umeona? Hii relationship inarudi, sijui wanasemaje, but I'm very sure that hii relationship actually sio mbaya vile kama ya nani pale hivyo, ya kina BCBC, nitwangaje Mulamwah Sonia pale hivyo, but hii mazee inaona inaweza rudi kabisa sababu. So the next thing naweza kuuliza kwamba if wanaweza rudiana itakuwa tena public, sababu amekataza the next relationship anadai iko tu ni private, umeona? Hataki maneno ya public tena, iko tu ni private like normal marriage, you see. Na kumalizia zaidi ama kuongezea zaidi ni kwamba Georgena Njenga pia boys mmefikiwa bana. Kama wewe ni broke boys mazee mmefikiwa. Anyway, kama wewe ni broke mazee, Georgina pia ana will mazee kukudate as long as anakupenda, she likes you. As long as she likes you mazee, yeah, you can move on na mambo iko fiti kabisa, mambo iko poa. So guys mazee, what do you think mazee, hii relationship? To me, kwa comment section pale hivyo, but to me I'm very sure mazee this relationship mazee is going to work out. Naona kama wanaenda kuru reunite, umeona? Yeah, wanaenda kurudiana hawa watu. Hawajani sana, hawajakosana vile. Going through all this mazee, najua tu mambo inaenda kuwa fiti very soon. Very soon mambo inaenda kuwa poa sana, sababu relationship mazee haijani sana, hawajakosana vile ama haija break up vile kama zingine. So guys mazee, what do you think mazee? Sasa what do you think mazee? Kwa comment section pale hivyo nipate pale. Sasa yeah. Na you know, inaupenda sana, naitwa Mitty Simon. Kama ni mgeni hapa mazee, nakuomba tu subscribe tu pale hivyo. Kuna kengele iko pale mazee, hii press tu pale kwa kona. Sasa subscribe, umeandika subscribe yani. We kufinya tu pale hivyo mazee utakuwa umesubscribe. Haichukui hata long ama haichukui na muda wako sana. We subscribe tu. Alafu utakuwa kwanza kupata content, utakuwa kwanza kucomment, utakuwa kwanza kulike. Alafu mazee, God bless. Sasa yeah, nawapenda sana. See you next time. Bye bye. I'm Mitty Simon.